Mambo haya tatu. Tuje maragi. Tuje maragi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo ndio maadhimisho ya mashindano ya Qur'ani ya ambayo yalianza muda mrefu yanayodhaminiwa na Kipanga, na leo ndio
Kama yashawiva tupunguze maji.
hitimisho. Leo hapa hitimisho, kuna mashindano ya Qur'ani. Baada ya mashindano ya Qur'ani kutakuwa na dua ya kuombea viongozi wetu wa nchi, lakini pia baada ya kuombea viongozi wa nchi kutakuwa na futari. Futari ndo kama hivi zinaandaliwa, kuna kila aina ya futari unayoijua duniani hapa inapatikana. Kuna supu za tasi, yani hapa unakunywa supu ya tasi tu, hamna samaki wengine, yani tasi tu watupu. Kuna tasi hapa mchanganyiko, iftari mchanganyiko, kuna tasi, kuna changu
Kama unataka toa samaki, umeng'ang'ania samaki hapo.
na wanaruhusu kuonja, lakini mimi nimefunga jamani. Kuna mihogo, yani kuna kila aina ya futari, na hapa ndo mihogo inaoshwa.
Ndani kuna karimati, ingia ndani kule kuna karimati, kuna vitu kama vyote.
Yani jamani, kuna kila aina ya futari, kuna kila aina ya futari. Nyama ziko wapi? Kuna kila aina ya futari, kuna nyama. Jamani, karibuni kwenye futurisho. Mheshimiwa mbunge wetu. Ng'ombe wangapi wa futari? Lakini mashallah, kange hizo zinaiva jikoni sasa hivi, moshi mtupu huoni, lakini kuna kila aina ya futari. Waislamu karibuni katika futarisho. Kuna maandazi makavu tayari yapo jikoni yanaokwa.
Wasiokula maandazi ya mafuta.
Ukiwa hauli maandazi ya mafuta unakula maandazi ya kuokwa. Huko kuna njugu mawe, kuna kunde, tambi, kila aina ya futari. Mashallah, mashallah, maharagwe ndo yako mengi. Jamani mje basi Ndagoni VETA, katika kituo chetu cha Ndagoni VETA leo. Mashallah, mashallah, kumependeza sana. Ndani Qur'ani tukufu inaendelea, huku wamama wanaendelea kututayarishia futari. Naomba kuna vikaimati, kuna kina mama na kuna nazi, kuna kila aina ya futari. Mi leo kazi yangu kuwaonyesha futari tu, lakini muwe na imani, msidambule. Asalamu alaikum. Kwema kabisa. Kuna asalamu alaikum. Na ndani huko tunaingia kuna nini?
Huku ndani kunatengenezwa nini? Ndani nakanga muhogo na menywa katika kwenda futari.
Unatuambia nini? Matumbo yetu tuyaandaje na futari?
Tumbo sasa tuandae, tusikize Qur'ani, tukisha Qur'ani baada ya muda tutakuja kufutari kwa furaha na amani na busara nyingi tuwe nazo.
Nini unamwambia mbunge wetu ambaye ametuandalia iftari hii?
Mbunge wetu azidi kutuendeleza katika hafidh Qur'ani, maana Qur'ani ni kitu muhimu. Qur'ani ndio yenye maendeleo, Qur'ani ndio dini. Tutapojua Waislamu dini ni nini.
Shukrani sana. Naelekea ndani. Asalamu alaikum, asalamu alaikum warahmatullahi. Asalamu alaikum. Nimekuja hapa, watu wana hapa kuna mihogo tu. Kumbe ile mihogo inamenywa huku. Nimeambiwa kuna vikaimati, kuna tambi.
Yaani huku kila kitu.
Sasa leo hili jambo mnalizungumziaje kwa upande wenu?
Nzuri sana kwa Waislamu.
Uzuri wake upoje?
Yaani siku kama hivi tunashirikiana kwa pamoja, Waislamu tunakuwa pamoja ili baadaye tufuturu pamoja.
Nini mnamwambia aliyeandaa haya mashindano? Lakini pia
Mwenyezi Mungu azidi kumweka na ampe nguvu afanye kila miaka.
amina, inshallah.
Inshallah. Karibu sana.
Shukran. Salamu alaikum. Naona kina mama mnamenya miogo. Harakati zinaendeleaje? Labda mtoe maoni madogo kuhusiana na mbunge wetu kutuandalia iftari kwa pamoja. Tunaona huko kuna mashindano ya Qur'ani, vijana wanaendelea. Useme unasema tu chochote unachojisikia. Akina mama mnakanda ngano, tunaona machapati, kuna kaimati zishaumka. Binti Darwesh hapa, Ya mashallah, mashallah, mashallah. Yaani akina baba mmejua kutusaidia akina mama, maana vitunguu vinaliza, ikabidi ili mtuone huruma. Analia huku. Analia ukweli. Mzungumzie kidogo swala hili tu, kwa sababu leo tumekutanika pamoja, tunaandaa iftari kwa pamoja, huku mashindano ya Qur'ani yanaendelea. Mna maoni gani katika swala hili?
Maoni yetu ni kwamba jambo zuri sana hili, tunafahamu sana, na tungependa hili jambo liendelee, liwe la muda mrefu, lisiwe kwamba la mwaka mmoja na mwaka wa pili ikawa basi. Ndio maoni yetu, na kwamba shughuli zote za kazi sasa hivi tuko nazo, ziko tayari.
Na baba hapa analia, tuzungumze naye kidogo. Tunamwona analia huku anamenya vitunguu. Swala hili umelipokeaje?
Swala nilipokea vizuri sana. Nasema naibu waziri hili jambo bado aliendeleze kwa sababu ni mwaka wa pili. Mwaka jana tulikuwa Kigamboni, mwaka huu tuko hapa shule ya VETA. Mwaka jana tulikuwa changamoto, tulikuwa wachache. Mwaka huu tuko wengi, mambo yanakwenda vizuri. Mwaka mwingine ukifika, ina maana mambo yazidi kuboresheka zaidi. Hata ikiongezeka, hata kama ng'ombe, kwa sababu tunachinja mmoja mmoja, basi mwaka mwingine tuchinja hata wawili, kwa sababu watu wanazidi kutuitikia. Naibu waziri tunamhitaji hivyo vitu, bado watu wanazidi kuwa na upana zaidi na watu wanazidi kupokelea hili jambo. Ina maana ni jambo jema, jambo zuri, na sisi tunafurahi zaidi.
Mashallah, mashallah. Shukrani.
Mashallah, marhaba.
Zungumza kidogo mama.
Kama kawaida mama, sisi ndio mama wa Jai, tumekuja hapa kuja kutaka kidogo na sisi rehema kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza tunamshukuru naibu wetu waziri kuja na sisi kuja kujiunga na kama hali kama hii, unaona na sisi ndio watu wa Jai, na yeye tunamuomba naibu waziri afike Jai, unaona bwana, yote inakuja kwa Uislamu, Waislamu kusaidiana, au sio bwana? Kwa hiyo unaona bwana, kwa hiyo tunachoomba naibu waziri ili dogo azidishe langine, yani watoto wetu wazidi kuendelea, kama ana uwezo awachukue wengine awapeleke wakazidi kuendeleza huko, yani na wao waje na waje, yani zaidi ya wao, labda wanaweza kutoa na sisi watuwakilishe vile vile kama watakilisha yeye, au sio bwana? Kwa hiyo tunamuomba, ndio tunamuomba achukue watoto wetu kama 20 10 akawasomeshe na wao waje walada atakuwa marais nao wa Mafia, na sisi atoke Mafia mmoja awe rais.
Zinasikika huko?
Huyu katoka naibu waziri, mbunge. Mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie imani yake na kazi zake, na hao waliokuwa ngazi za juu vile vile awazidishie wawe pamoja. Mashallah.
Amina, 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 amina.
Tunaomba wanajai, changamoto unaisikia ni sana. Tunaomba kwa kila mwaka isikosekane swala kama hili, tuwe nalo pamoja inshallah.
Shukran, shukran, shukran. Mashallah, mashallah, mashallah. Naenda nje sasa hivi. Insha amin. Naenda nje. Huko ndani huko kuna nini? Hakuna futari hapo. Huko nje huko. Huko ndani kuna kila aina ya futari huko. Kuna iftari nyingi. Nani hajafunga? Haya, hii ndio hali watazamaji wetu wa Haswa TV. Hii ndio hali. Wifi namuona yuko hapa. Anajificha. Alafu wifi kaka karibu na samaki. Miogo ya samaki, si ndio? Sasa sufuria hilo kisha samaki wote wanatoa kwenye miogo.
Basi kaka. Yaani wewe fikira kama naenda kwenye samaki. Basi. Au mengi.
Sio kwa
Mengi haikubaliki.
inakubalika. Sio kila saa mimi na kwamba nakuja kwenye samaki kwa ajili kama kobe. Ni vile samaki wa tunaonyesha, kisha tunaonyesha kwamba Mafia samaki sio shida zetu. Kama hapa unaona jinsi gani, yani ngoja mtazamaji ni kuonyeshe maajabu ya Mafia.
Kama hawa tasi, yani hatuchanganyi samaki, haramu. Kuchanganya tasi na vibua ni haramu, lakini kuna muda mwingine tunachanganya. Huku kuna changu na nani huyu mwekundu mwekundu, changu, numba, viboe au hapa, yani tunachanganya, iftari inakuwa tamtam. Lakini Tuma sema neno basi, shoga yangu, tuambie neno. Waislamu tumekuja kwenye iftari, tukaribishe au tuambie neno. Hataki. Basi ndo hivyo, mimi niwaambie tu watazamaji wa channel yetu ya Haswa TV, tuko hapa VETA. Kama mnavyoona majengo ya VETA yamependeza, na leo tumekuja hapa kwa ajili baada ya mashindano ya Qur'ani. Baada ya watu kupewa zawadi, kutakuwa na dua ya kuombea viongozi, tutaifutari kwa pamoja, tutaombea na madua, tutaombea madua viongozi wetu. Lakini kabla sijafunga, ngoja niende naenda kwa baba.
Na mama, karibu sana.
Ehe.
Karibu sana.
Leo tumekuja kwenye kata yako kwa ajili ya iftari na mashindano ya Qur'ani yanaendelea.
Hiyo
Utuambie neno kidogo kwa kutukaribisha na kutueleza jambo kwa ufupi.
kusema ukweli, kwanza nawakaribisheni sana
Asante.
katika fainali ya Qur'ani hii, lakini pia nawakaribisheni sana katika kufutari. Watu wako hapa na amani ipo, kwa hiyo masha hofu, usiwe na wasiwasi, watu wote tuko pamoja mama. Watu wa kata ya Ndagoni wamefurahi kupokea wageni, hakuna shida yoyote, na bado wananchi wanakuja na bado wanaendelea.
Nini unamwambia Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndiye mbunge wa Mafia aliyeandaa kongamano hili la kutukutanisha Waislamu wa wilaya Mafia?
Kwanza mimi namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuja kufanya mashindano haya hapa VETA, kwa sababu hii VETA iko muda mrefu ilikwama, lakini leo tutafanya vitu vitatu kwa pamoja. Tutashiriki katika mashindano ya Qur'ani, lakini pia tutafanya dua maalum kuiombea VETA yetu hii ili iweze kuisha kwa usalama, na mwezi wa 7, mwezi wa 8 iweze kufunguliwa, na mwezi wa 5 mwenge utakuja kuzindua hapa na kuweka jiwe la msingi. Mshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri aendeleze mwendelezo huu wa mashindano haya ya Qur'ani, na isiwe kwamba leo iko kesho Kilindoni Kilindoni, wafanye kila baadhi ya sehemu. Baada ya kata Ndagoni iende kata ya Kirongwe, iende kata nyingine, iende kata nyingine. Kwa hiyo namshukuru na namhamasisha sana kwa jambo hili na kwa furaha sana, namtakia tu Mungu ampe baraka aweze kuendelea na jambo hili.
Amin, amin. Tuambie neno na sisi Haswa TV baba.
Sisi watu wa Haswa TV kusema kweli mchango wenu ni mkubwa sana. Mchango wenu ni mkubwa sana Haswa TV, mmeshirikiana kwa hali na mali, mnatoa taarifa na mambo mengi yamejulikana Mafia kwa Haswa TV. Mimi la kusema ila la kutoa shukrani siwezi kumaliza, haswa hawa wasimamizi wa Haswa TV, maendeleo waliokuwa nayo na mambo waliokuwa nayo. Nataka kuviomba wafadhili pamoja na viongozi, haswa Mheshimiwa mbunge, Haswa TV aweze kuipa nguvu ya vyombo na usafiri waweze kuenea katika sehemu zetu hii.
Shukran, shukran.
Asante sana, asante sana mtangazaji, tuko pamoja inshallah.
Amin, amin. Asante, asante, asante sana jamani, tumeombewa dua na baba na ujumbe umefika. Haya, kwa herini, endeleeni kuangalia Haswa TV, ni yetu sote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpo salama? Mbona majungu yameenea enea hapo mbele yenu?
Aina gani? Ni riziki kutoka kwa Mungu. Kwanza tunashukuru, tunasema alhamdulillah. Kuna kiongozi mwenzetu ambaye aliyeweza kujinafasi akatuweza kutuandalia na hafla hii. Kwa hiyo tuko kwenye kuishughulikia.
Futari gani hasa hapo ambazo zipo?
Yaani hapa futari kama zote, tuna mihogo ambayo inawiva kama joya. Pia tuna nyama hapa ambayo ilikuwa na vigezo vyote vilivyotimia. Pia kuna maharage, kuna alhamdulillah.
Kuna nyama
Nyama ndio hiyo kama unavyoiona.
kwenye maroba nini?
Maandazi.
Maandazi, kuna kaimati, chapati, mikate mikavu iko wapi?
Mikate mikavu ile kule.
Mbona kidogo?
Bado inaendelea kutengenezwa. Inatengenezwa mingine huko.
Kwa hiyo hii ya sample. Samaki wapo wapi?
Kuna samaki wa aina zote unavyojua wewe.
Kuna samaki wa aina gani na gani?
Hapa kuna tasi,
Kuna tasi, kuna pono.
Kuna na pono.
Hawa tasi watupu.
Hapana. Hawa mchanganyiko Na jungu jingine liuko ambalo lina mpaka mkundaji, changu domo, vibua. Yaani tunasema mashallah habibi.
Mashallah.
Sijui wewe unasemaje?
Mashallah.
Basi asante.
Hii ni kama kombe. Nyama.
Hii ni nyama.
Umo mwafunika nini?
Hii ni nyama.
Mashallah. Mbona majungu ya nyama mengi?
Huu si mwezi mtukufu, hizi baraka kutoka kwa Mungu.
Mashallah, mashallah.
Hii ni
Jaza moto
tubebe basi, tusogeze kidogo.
Tambi zipo kumbe.
Tambi zipo. Lakini ndio zipo jikoni sasa.
Pamoja tujumuika kwenye daftari hili.
Amina inshallah.
Kwa zinachanganyika.
Nipo kwa ajili yenu hapa.
Basi tunashukuru hilo.
Upo kwa ajili yetu, lakini maombi kwa mbunge, tufikishie maombi. Sehemu ya kupikia ni shida. Yaani ni shida, tuandalie mwakani tukija tujimwae mwae vizuri.
Inshallah, inshallah.
Alifikirie kwa hilo sehemu ya kupikia, sehemu ya kukandia ngano, wanawake atuandalie vizuri.
Inshallah, inshallah.
Tupike sehemu nzuri tukiomba, yani aombe dua na sisi azidi kuyakumbuka hayo.
Inshallah.
Asitusahau wana wa Mafia, hii ni kazi ya Mafia.
Inshallah.
Ehe, kiwilaya, yani tunamalizia hapa hapa ndo kitovu chenyewe, kwa maana akituandalia vizuri inakuwa kila kitu kiko vizuri.
Inshallah. Mbona mnapakua maharage?
Tunabadilisha.
Oya,
Tunabadilisha sufuria, tunaenda kupikia tambi.
Mashallah. Miogo umesema kama juya?
Kama joya.
Joya.
Kama joya.
Yani inaiva kama joya.
Yaani hiyo ukipikia karatasi zikiwa kuni.
Hii hapa imekuwa kama njugu mawe. Njugu mawe.
Vitu vyote unajua kumbe.
Mashallah.
Njugu mawe?
Vikombe naona leo watu watakunywa uji mpaka wachanganya. Sio hapo tu, kuna na bwana Kibuyu huku. Mna chapati sio umilikeje wakati mnakanda chapati. Nakuja kwa bwana Kibuyu, mkaangaji, mchomaji wa samaki maarufu.
Tunaombea nyasi tumiliki bwana.
Mashallah.
Mimi nataka msemo kupangia.
Takuvunjia.
Hapo
mrudisha kila sasa hivi.
Mashallah. Sahani watu wangapi?
Sahani watu sita.
Vitu
watu watano inshallah, watu watano.
Vitu vyote hivyo?
Vyote hivi, sahani watu watano. Wale mpaka washibe.
Subhana.
Wale mpaka waache.
Lengo washibe.
Hiyo neema kutoka kwa mbunge.
Hiyo neema kamwezesha Mwenyezi Mungu.
Neema kutoka kwa Mungu bwana.
Neema kamwezesha Mungu.
Tatizo watu wamevumilia sana.
Bwana mpakuzi, uko vizuri?
Nashukuru uko vizuri.
Unatenda haki, sijaona kudhulumia sahani.
Inshallah. Twashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha mpaka muda huu. Jambo kubwa hili. Jambo zito.
Sahani moja mmesema watu wangapi?
Sahani watu watano.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah. Nyama mbona hazijawekwa?
Bado tunapitisha nyama, samaki, tambi.
Zitapita
samaki, bado tambi itajaziwa.
Bado nini?
Tambi, nyama, samaki.
Kwenye hizi sahani
ambazo kama nyama bado inafanyiwa roast, samaki inakuja kwa Tambi bado zipo jikoni.
Mashallah.
Mashallah nao.
Mashallah. Waislamu, hizi ndo futari na naambiwa hapa.
Yaani hapa bado kabisa ni hapa hii ya kwa tumbo na mimi nafungua sasa baadaye na zaidi ya hapa.
Mashallah. Hapa kuna vikaimati, maandazi, mihogo, maharagwe. Lakini bado samaki, nyama na tambi na maandazi makavu. Mashallah, mashallah, mashallah.
Naona sasa.
Mashallah. Mashallah. Baba mpakuzi wa maandazi uko vizuri?
Maandazi
Nakuona uko vizuri.
Sahani moja maandazi,
Subiri
watu washibe. Watu kutoka mbali. Watu kutoka mbali wamevumilia. Watu
Na muhogo kweli juu ya muhogo umeiva kama maharagwe.
Mzuri, muhogo mzuri umeiva. Muhogo una sifa tatu. Kwanza unaiva, lakini pili muhogo huu laini. Tatu, muhogo huu sio mchungu.
Mashallah.
Na sifa muhogo uwe na sifa mbili. Kwanza usiwe mchungu, alafu uwe unaiva.